إلهي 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 وخلاقي.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Tukiwa katika miale ya nuru njema kwenye kikao chetu cha saba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa lengo la saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni lipachikane la ucha Mungu kwako mwenye kufunga saumu. Sasa ni haki kueleza taqwaka fi Ramadhana, taqwaka fi Ramadhana, ucha Mungu wako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa kwenye taqwaka fi Ramadhana, ma huwa tariqu ila taqwa, ni ipi ndia ya kukupeleka kwenye ucha Mungu ikiwa ndilo lengo la saumu? Katika mambo ambayo yamkinika ajiulize Muislamu mwenyewe, mtu ajiulize mwenyewe, ni kutafuta barabara ya kufika kwenye uchamungu ikiwa ndilo lengo la saumu. Haipatikani barabara ya kuweza kuhakikisha uchamungu na kupata matunda yake, ambao matunda ya uchamungu hiya alfauzu biljannati wanajati minan nar, ni kufuzu mtu kuipata pepo na kuokoka na moto. Barabara ya kipekee ni barabara ya ibadat, barabara ya kufanya ibada. Na ukiishika barabara ya kufanya ibada, kwa maana haya yatahaqaqu fi siyam, maana ya uchamungu kufikia na barabara ikiwa za ibada, basi la hakikika la saumu, kwa sababu saumu ni katika ibada. Na qad ja'ala Allahu al-Qur'ana kitaba hidayatin, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifanya Qur'ani ni kitabu cha hidaya, ni kitabu cha uongofu, kwa mujibu wa 2 Suratul Baqara, hudan lilmuttaqin, Qur'ani ni uongofu kwa wenye kumcha Mungu. Tayeb, pamoja na kuwa Qur'ani ni kitabu cha hidaya kwa watu wote, illa anna alladhina yantafi'una bihi humul muttaquna duna siwahum, isipokuwa wale ambao wananufaika na hiki kitabu ni wale wacha Mungu, si wengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kubainisha hukumu ambazo zafungamana na saumu, alilisema neno hili: kadhalika yubayinu Allahu ayatihi linnasi la'allahum yattaqun, 187 katika Suratul Baqara. Ni hivyo hivyo Allah tabaraka wa taala anazibainisha aya zake kwa watu ili wapache kumcha Mungu. Tayeb. Akasema tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye 115 sura hii Suratul Baqara, akasemaje? Wama kana Allahu liyudhilla qauman ba'da idh hadahum, hakuwa Allah ni mwenye kuwapoteza watu baada ya kuwaongoa wao, Hatta yubayyina lahum ma yattaqun, mpaka awabainishie lile ambalo litawafanya wajikinge nalo, wache Mungu kwa hilo jambo alilolibainisha. Sasa kwa hilo, fadhalalu la yakunu, upotevu hauwi kwa mtu, hatta yubayyina Allahu lilibadi ma yattaqunahu, mpaka Mwenyezi Mungu awabainishie waja yale ambao watajikinga nayo, itakuwa ni wiqaya kwao. Fa in qabiluhu, wakikubali basi itakuwa ndilo linalotakikana. Wa akhadhu bihi, wakikubali na wakalichukua ile bayana waloipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kanu minal muttaqina, watakuwa katika wacha Mungu kwa kujikinga na yale ambao Mwenyezi Mungu ametaka kwao wajikinge nao, ikiwa ndiyo maana ucha Mungu kwenye baadhi ya akwali ya ulama walipolitafsiri hili neno la ucha Mungu. Wa illa, kama si hivyo, ushabainishiwa njia ya kujikinga kwako, ukaatilia mbali, kanu minadhalina, basi watakuwa katika wapotevu. Thumma bayyana subhanahu, kisha akabainisha Mwenyezi Mungu aliyetakasika, anna ghayata alibadati attaqwa, lengo la ibada ni ucha Mungu. Afanya ibada akalikosa lengo hili, huwa hana cha ibada. Basi ikiwa hilo katika ibada na kwenye jambo lolote likikosa lengo, lile jambo haliwi. Sasa na kwenye ibada pana malengo. Tumeletwa kwa kuumbwa, kuletwa ulimwenguni kwa lengo, na lengo ni ibada. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wasaumu min alibada, lengo la kufunga ucha Mungu upatikane. Likikosekana la ucha Mungu, ukifunga utakuwa mkufunga ndatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema la'allakum tattaqun, 21 Suratul Baqara, ili mupache kumcha Mungu. Falibadatu tunshi'u taqwa fil qulub, ibada hutoa ucha Mungu, hukuza ucha Mungu katika nyoyo. Wa kana min alibadati allati tunshi'u taqwa fil qulubi as-siyam, na imekuwa katika ibada nyingi ambazo hukuza ucha Mungu na kutoa ucha Mungu kwa mtu mwenye kufanya ibada, tena ucha Mungu wa moyo, asiyamu ni saumu, kwa sababu ni ibada ya ndani asiyojua yoyote kuwa imechendeka kwa kuchendwa na aliyechenda itakiwa kuchenda isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. 63 Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu asema kutiba alaykumus siyamu, mmefaradhishiwa nyinyi saumu, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaquna, ili mupate kumcha Mungu. Lengo lisikosekane kwenye ibada tunaoifanya ambao ni ibada ya saumu, ndio kwenye miale ya nuru njema ya leo ya kwambia ucha Mungu wako katika saumu. Ndugu yangu uliyefunga saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, falladhi yamna'u ani ta'ami, lile ambalo lanzuia mtu na kula, washarabi, na kunywa, wanikahi, na kuundama na kumuingilia mwanamke, tilata nahari Ramadhana, kwa urefu wa mtana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, fi shahri Ramadhana, katika siku za mwezi mtukufu wa Ramadhani, la yamnauhu, hakuna lenye kumzuia mtu hayo niliyoyataja, illa anna Allaha sharaa dhalika, isipokuwa Mungu kaweka sharia hilo, amekuwekea sharia, amekupa taklifi hii, ujizuie na kula, ujizuie na kunywa, ujizuie na starehe na raha ya mke wako. Wa faradhahu, na Mungu hili kalifaradhisha, nikaandama nililowekewa sharia na Mwenyezi Mungu.
Hata wewe ukaandama ulilowekewa sharia na Mwenyezi Mungu. Na kuandama huku ndiko kufuata amri ya Mungu. Kutokuandama ni kukataa amri ya Mungu. Ulipoandama basi hili inshallah, fatansha taqwa fi qalbihi, huikuza taqwa, hujenga ucha Mungu katika moyo wa mtu. Wattaqwa fi ibadatihi, na ucha Mungu katika ibada zake. Ibada nshati zipate ucha Mungu, zikikosa ucha Mungu haziwi ni ibada. Na kwenye saumu taqwa ni haki zaidi ipatikane, kwa sababu ni ibada ya siri, hutokewa ukaweko faragha kwa kipindi kirefu sana, ni wewe na Mola wako tu. Ukikosekana ucha Mungu, la kufunga hukokosekana. Tayib. Qala Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah rahimahullah, asema Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah, Mwenyezi Mungu amrehemu, amara Allahu bisiyami liajli taqwa, ameamrisha Mwenyezi Mungu saumu si kwa lingine, kwa ajili ya ucha Mungu tu. Ucha Mungu upatikane katika saumu, ukikosekana hakuna cha saumu. Kwa hivyo uchunguze ucha Mungu wako, na wewe ndio unaojielewa, na Mungu ndiye mjuzi zaidi wa kukuelewa hata kushinda unavyojielewa na unavyofanya. Mungu ni mjuzi ukweli wa kufanya kwako kuliko kujijua wewe mwenyewe. Kwa hivyo lichungwe sana lengo la uchamungu kwenye ibada hii. Waqala al-Allamatu as-Sa'di rahimahullah, pia mwanachuoni huyu mkubwa As-Sa'di, Mwenyezi Mungu amrehemu, sikiza navyo anavyosema, as-siyamu min akbari asbabi taqwa, saumu ni katika sababu kubwa sana za uchamungu, hata si kubwa tu, kubwa sana za uchamungu, na kubwa sana hushinda kitu kuwa kikubwa. Ni kwa kuwa ni mno, ni sana, ni zaidi. Uchamungu upatikane katika saumu. Limadha? Lianna fihi imtithalu amri llah, kwa sababu kwenye la kufunga pana mtu kufuacha amri ya Mungu, na amri yenyewe ya Mungu ni kuwata na kujizuia ulichokizoea, raha tamu na ladha yako katika safari ya maisha, kula na kunywa. Hakuna raha kama kula, Sheikh, na hakuna raha kama kunywa, kwa sababu kupitia kwa kula na kunywa ndio ufunguzi wa starehe zote unazostarehe wewe mwanadamu. Huwezi kuwa na raha ya kijinsia wewe na mkeo ikiwa huna shibe la kisawasawa. Bila shibe shahawa hazipande, zikitopanda hata ukifanya ujinsia haziji raha na ile mivukucho itakiwao kwenye tendo lenyewe. Ndipo huyu Imamu As-Saadi rahimahullah akasema, asiyamu min akbari asbabi taqwa lianna fihi imtithalu amri llah, kwa sababu kwenye kufunga pana kufuata amri ya Mungu, wajtinabu nahihi, na kuepukana na katazo lake. Faqad ishtamala alayhi min attaqwa, limefungamana na uchamungu la kuwatakula usile na kunywa usinywe, usimkurubie mwanamke kijinsia kwa kutaka starehe fi nahari Ramadhan. Wallahi ho ni katika uchamungu. Fatuba liabdin, furaha iwe kwa mja, kanat taqwa libasahu, yule ambaye uchamungu ndio nguo yako. Je, mimi ninawazungumzia hapa nimeufanya uchamungu ndio nguo yangu? Insha Allahu taala, juu ya kuwa ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu. Na wewe ufanye uchamungu ndio nguo yako. Na sote tulioko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa hii saumu uchamungu iwe ndio nguo zetu. Asemaje Mwenyezi Mungu? Asema katika 26 Suratu Al-Araf, walibasu taqwa Dhalika khair, na vazi la uchamungu hilo ni bora. Ubora wa mtu kuwa na vazi la uchamungu, na vazi la uchamungu si kitu utakachokishika sema vazi lako zuri, kanzu yako hii nzuri. Kanzu ni kitu unakishika. Vazi la uchamungu ni vazi la wewe mwenyewe uliovaa ule uchamungu, ambao si kitu ambacho ni malmusa, ni kitu ambacho wakihisi wewe mwenyewe. Walibasu taqwa dhalika khair, na vazi la uchamungu basi hilo ndilo vazi la khairi. Al-Allama As-Saadi rahimahullah, sikiliza shindikizo lake kwenye hili kuwa vazi la uchamungu hilo ni bora kwako na ni bora kwangu. Asemaje? Namnukuu, libasu taqwa yastamiru maa al-abdi, vazi la uchamungu laendelea kwa mja, laendelea kwa mja, wala yabla, haliishi, halitakaliki. Na hii yabla ni kutakalika, kukosekana kwa kusagika sagika, kama vile namna anavyopotea mwanadamu na kukosekana na kutakalika na kusagika wakati anapochua kaburini, akawa hakuna cha athari ya mwili wake isipokuwa kile ambacho kitatukuliwa ni picha ya kuregeshwa mwili wake wa asili. Libasu taqwa yastamiru maa al-abd, vazi la uchamungu huendelea pamoja na mja yule mwenye uchamungu. Wala yabla wala yabidu, haliishi wala halipotei kwa kuangamia. Na hilo vazi la taqwa ni lipi lisiloisha lisilopotea kwa mja? Wa huwa jamalul qalbi waruh, ni jamala ya moyo na roho. Mtu akawa moyo wake mzuri safi, roho yake mzuri safi, basi haliishi vazi hili, na ndilo linalotakiwa, kwa sababu laendelea mpaka kupokewa kwako kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu kesho yaumul qiyama watakaopokewa vizuri ni wale wenye roho safi, wenye nyoyo safi. Livae vazi hilo ili upokewe kwa uzuri kulingamana na jamala yako, kulingamana na uzuri wako. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Maneno sana mazuri ya Abdurrahman As-Saadi wakati alipozungumza kuhusu walibasu taqwa dhalika khair, kasema libasu taqwa yastamiru maa al-abdi wala yabla wala yabidu wa huwa jamalul qalbi waruh. Asema mwenye kusema, idha anta lam talbas thiyaban au libasan min at-tuqa, iwapo wewe hukuvaa nguo ama vazi la uchamungu, vazi linalotokamana na uchamungu, huwa vipi mtu kama wewe, kwa mujibu wa neno hili lililonenwa na huyu aliyenena, taqallabta uryanan wa in kunta kasia, utageuka kuwa uchi na ungawa umevaa. Je, vazi lenyewe ni lipi kusudio? Wa khairu libasi lmar'i ta'atu rabbih, bora katika vazi la mtu ni utiifu wake wa kumtii Mola wake mlezi. Wala khaira fi man kana lillahi asiya, hana khairi kwa yule ambaye amekuwa ni asi kwa Mwenyezi Mungu, ana muasi Mwenyezi Mungu. Basi shika libasu taqwa wa libasu taqwa dhalika khair. Qala Sufyanu Thauri, asema Sufyanu Thauri, usika bitaqwallahi, usika bitaqwallahi, na kuhusia na kupa wasia kumcha Mungu, kwa sababu ndilo lengo la saumu. Kwa hivyo tazama taqwaka fi Ramadhan, ucha Mungu wako katika Ramadhan. Fa innaka in ittaqaita Allaha, hakika yako wewe ukimcha Mwenyezi Mungu, kafaka nasu, watu watakutosheleza, watakutosha wewe watu. Wa in ittaqaita nnasa, na ukiogopa watu, lam yughnu anka min Allahi shay'an, hawawezi kukutosheleza lolote na chochote kwa Mungu.
Watu hawakutoshelezi wewe kwa Mungu na chochote. Kwa Mungu wewe na lako ulilomtendea Mungu, mtu hawezi kukutosheleza kwa chochote. Fa alaika bitaqwallah, kwa hivyo jilazimishe na kumcha Mungu. Maneno mazito ya Sufyanu Thaur, ili turudi kwenye lengo la saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waqala Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, nasema shekhe wa Kiislamu huyu Ahmad ibn Taymiyyah, sikiliza maneno ndugu zanguni, lillahi dhamanun lilmuttaqina, Mwenyezi Mungu ana dhamana kwa wenye kumcha Mungu, kwa wenye kumcha yeye. Maana ana dhamana gani? Kitu kudhamini wewe waelewa. Ukisema nimedhamini mimi jambo hili, kuwa wewe ndiwe masulu wa hilo ulilolidhamini. Ukisema dhamana ya maiti huu, madeni yake mimi nimedhamini, wewe ndio mwenye kuulizwa yule safi. Sasa sikiliza maneno ya Ibn Taymiyyah anavyosema, lillahi dhamanun lilmuttaqin, Mwenyezi Mungu ana dhamana kwa wenye kumcha. Dhamana gani? An yaj'ala lahum makhrajan mimma yadhiqu ala nnas, kuwafanyia wao wepesi kwa yale ambayo yanawapa dhiki juu ya watu. Wa an yarzuqahum min haythu la yahtasibun, na awaruzuku wao kwa namna ambao hawakuifikiria, namna ambao hawakuidhamiria. Fayadfa'u anhum ma yadhurruhum, anawaondoshia wao yale yenye kuwadhuru wao. Wayujlibu lahum ma yahtajuna ilayhi, na kuwapa wao yale ambao wanahitajia. Fa idha lam yuhsal dhalika, iwapo hilo halikupatikana kwa mtu, dalla ala anna fi taqwa khalala, yajulisha kwamba kuwa pana upungufu katika uchamungu, pana matatizo katika uchamungu. Naam, kwa hivyo falyastaghfirillaha waliyatub ilayhi, afanye istighfari kumfanyia Mwenyezi Mungu na atubu kwake. Haya ni maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Waqala, kisha akasema, man lam yaqif inda amri llahi wa nahihi, asisimama mbele ya amri ya Mungu na katazo lake. Kwenye amri akasimama kutenda, na penye nahi katazo akasimama kukoma. Basi man lam yaqif inda amri llahi, asosimama mbele ya amri ya Mungu wa nahihi, na katazo lake, falaisa minal muttaqin, huyo si katika wacha Mungu, si katika wacha wa kumcha Mungu. Maneno ya Ibn Taymiyyah. Na akasema Abdurrahman ibn Nasir al-Barraki, kasemaje naye? Almu'minu salihu taqiyu, mu'min alomwema ncha Mungu, yakunu mubarakan aina makana, huwa na baraka popote alipo, huwa ni mwenye kubarikiwa popote alipo. Je, hivi mimi ninayosema haya sitaki baraka za Mungu anibariki popote nilipo, popote ndapo, popote nrudipo, popote lolote nilifanyalo? Wewe unaonisikiliza, hivi hutaki baraka za Mwenyezi Mungu kwa yote uyafanyayo, kwa yote uyaendeao mbio, kwa yote unayorudi nayo, kwa kila unalolifanya, hutaki baraka za Mungu? Bila shaka ndiyo dhamira yako, ndiyo dhamira yangu, ndiyo dhamira ya kila mtu. Hebu msikilizeni Abdurrahman ibn Nasr al-Barraki, almu'minu salihu at-taqi, mu'min mwema ncha Mungu, yakunu mubarakan aina makana, huwa ni mwenye kubarikiwa popote atakapokuwa. Hebu sikiza bayana. Mubarakan ala ahlihi, huwa ni mwenye kubarikiwa katika jamaa zake. Ya salam, na liingie kwenye maana mubarakan fi ahlihi, abariki, huwa ni mwenye baraka kwa ahli yake. Chukitafsiri mkewe, ama tuweza kutafsiri kwenye familia yake. Mubarakan ala ashabihi, huwa ni mwenye baraka kwa marafiki zake, kwa watu wake. La yusma'u minhu illa taqwa sadida, husikii kutoka kwake isipokuwa ucha Mungu ulo nzuri. Si ucha Mungu bahatisha, wala si ucha Mungu chendekeza, ucha Mungu ulo nzuri. Wala yuhassalu minhu illa alihsan, hakupachikani kwake isipokuwa ihsan.
Hakupatikani kwake isipokuwa wema. Wema wa mema ayazungumzao, wema wa mema ya mambo anayoyatenda, hupati kwake isipokuwa hayo. Fatajiduhu laysa bita'anin, utampata si mtu wa kulanilani na kushambulia shambulia na kuchukana chukana. Wala la'an, si mtu wa kukashifu kuchukana chukana, wala si mtu la'an wa kulanilani watu, na zote zaingiana kwenye maana. Wala fahishin, wala si mtu mchafu. Mchafu wa maneno anenapo ni uchafu, mchafu wa vitendo, vitendo zake vichafu, bali hata anapoamua nasaha ambazo nzuri zitakiwazo zitoko kwa uzuri, pia huwa nasaha za uchafu kwa sababu ya ulimi wake kuwa mchafu. Wala badhiin, wala mchafu wa maneno, bal huwa karimul akhlaq, bali yeye tabia yake ni tabia njema. Hizi zote zafaa zipatikane kwa aliyoko kwenye ibada hii, yakusanyike kwake hayo. Waqala al-Hafidh Ibn al-Jawzi rahimahullah, na al-Hafidh Ibn al-Jawzi Mwenyezi Mungu amrehemu asema, dhahiru taqwa sharafu dunia, udhahiri wa uchamungu ni sharafu ya dunia, utukufu wa dunia. Maana yake mtu kuwa na sharafu ni mtu kuwa na utukufu. Kwa hivyo uchamungu udhahiri wake ni sharafu dunia, wa batinuha sharafu al-akhirah, na undani wake ni sharafu ya akhira. Ya salam! Yani uchamungu, udhahiri wa uchamungu ni sharafu duniani, na undani wa uchamungu ni sharafu ya akhira. Wayambaghi lihtimamu bima yujlibu saadata alabadiya. Sikia maneno makali ya Ibn al-Jawzi, yapasa mtu kuwa na bidii kwa yanaoleta saada ya milele, kwa yanaoleta furaha ya milele na si lingine. Wa huwa taqwa, nao ni uchamungu unaopatikana kwenye hii faradhi tulofaradhishiwa ya mwezi tulionao. Wama a'dhama an yakuna linsanu taqiya, ni ukubwa ulioje mwanadamu kuwa mcha Mungu. Mwanadamu akiwa ni mcha Mungu huwa ni ukubwa ulioje huu kwake. Wama akbarahu, na ni ukubwa ulioje huwa mwanadamu hina yastatiu an yuhassila murada Allahi, wakati anapoweza kuupata muradi wa Mungu, lile kusudio la Mungu alitakalo akalipata kwake kwa kulitekeleza. Wa wasiyatahu, na wasia wake Mwenyezi Mungu, lil awwalina wal akhirina, kwa wa mwanzo na wa mwisho. Fi qauli llahi tabaraka wa taala, katika neno la Mwenyezi Mungu aliyetukuka aliye wa juu. Asemaje Mwenyezi Mungu? 131 Suratun Nisa, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum, hakika tuliwahusia wale waliopewa kitabu kabla yenu. Angalia ndugu zanguni, kuna mambo mengine ya ibada tunaoafikiana kwa amri za Mungu kuja kwetu na zilitangulia kuja kabla yetu sisi, kana mfano wa hili la saumu. Asemaje Mwenyezi Mungu? Kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, fahadha shar'u man qablana fakana shar'an lana, kwa sababu sharia yetu haikupinga. Angalia na huu wasia wa ucha Mungu, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum, hakika tuliwapa wasia wale waliopewa kitabu kabla yenu. Kwa hivyo vitabu vilivyotangulia walipewa nyasia za uchamungu. Wa iyyakum, na nyinyi pia mulopewa kitabu cha Qur'ani, anittaqullaha, kwamba ncheni Mwenyezi Mungu. Wa kama awsa Allahu bittaqwa man qablana, kama jinsi Mwenyezi Mungu alivyohusia ucha Mungu kwa waliokuwa kabla yetu, fakadhalika kutiba siyamu alaina wa ala alladhina min qablina, kumefaradhishwa saumu kwetu sisi na kufaradhishiwa wale ambao walikuwa kabla yetu. Hakukuwa na tofauti kati ya saumu, isipokuwa tofauti yapatikana kwenye neno la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Lile la kula daku kwetu, wao walikuwa hawana cha daku, lakini ilikuwa saumu kama tunavyofunga. Lianna siyama yuwarithu hadhihi taqwa, kwa sababu saumu hurithisha uchamungu huu, na litakiwalo ni la uchamungu, ndilo lengo la mimi kufunga na wewe kufunga. Ndio miale ya nuru njema leo ikatwambia taqwaka fi Ramadhan, uchamungu wako katika Ramadhan. Qala al-Hasan al-Basri, Hasan al-Basri asema ni'ma wallahi, neema nzuri wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, laqad kutiba siyamu ala kulli ummatin khalat, hakika imefaradhisha saumu kwa kila umma uliopita. Kila umma uliopita wamefaradhisha saumu. Kama kutiba alaina shahran kamila, kama tulivyofaradhishiwa sisi mwezi kamili kwa siku 29 ama 30 kwa mujibu wa mwandamo. Haya yako katika juzu ya kwanza safa 202 katika tafsiru Ibn Kathir, tukimnukuu maneno aliyozungumza Hasan al-Basri. Ndugu zangu katika imani, wattaqwa na uchamungu, minal wiqayati, imetokamana na wiqaya. Wiqaya ni mtu kujikinga. Hata kuna kitabu kinaitwa Wiqayatul Insani minal Jinni wa Shaitan, kinga za mwanadamu kutokamana na jini na shaitan. Wa hiya albu'du au at-taba'udu an mawatin al-khawf, ni kuwa mbali, kujiweka mbali na zile sehemu za hofu au asbabihi. Je, taqwa Allah wa taqwa Allah, makusudio yake ni nini? Yuqsadu biha albu'du, hukusudiwa kuwa mbali, au tabaudu an asbabi adhabihi, kuwa mbali na sababu ya adhabu zake subhanahu wa ta'ala. Kwa kutenda nini? Bijtinabi manaha, kwa kujiepusha na aliyoyakataza, wattibai ma amara, na kufuata aliyoyaamrisha. Ucha Mungu huo unaotakiwa kwako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, ma huwa taqwa alkamil, ma hiya taqwa alkamila, ni ipi, ni upi ucha Mungu ulio kamili? Wattaqwa alkamila, ucha Mungu ulio kamili, ucha Mungu uliokamilika, yadkhulu fiha fi'lu alwajibati, huingia humo kutenda ya wajibu, wa tarku almuharramati washubuhati, na kuwata ya haramu na mambo ya shubha, mambo ya shaka. Tupe tena, ni upi ucha Mungu uliokamili? Wattaqwa alkamila yadkhulu fiha fi'lu almandubati, huingia humo kutenda yaliyosunishwa, yaliyo mazuri, wa tarku almakruhati, na kuacha ya makuruhi. Wadhalika ala darajati taqwa. Sikia ulama sema, na hilo ni katika daraja za juu sana za uchamungu. Walihadha ju'ila alquranu imaman wa hudan lilmuttaqin, ndipo Qur'ani ikafanywa imam, sema ni imam na ni uongofu kwa wachamungu. Limadha? Liannahu yahdi lillati hiya aqwam fi kulli shay, kwa sababu Qur'ani huongoa na kuongoza kwenye mambo ya misingi katika kila jambo. Ndipo ikawa Qur'ani ina ufanifu mkubwa. So ukitaka mafanikio kwa isiyokuwa Qur'ani hufanikiwe. Qur'ani ni uongofu kabisa, na ukitaka kuongoka kwa isiyokuwa Qur'ani huongoki. Waqad wusifa fi awwali ayati almushaf, imesifiwa Qur'ani kwenye aya za kwanza za mswahafu baada al-Fatiha biannahu hudan lilmuttaqin, 2 Suratul Baqara, ni uongofu kwa wacha Mungu. Wadhalika, na hilo liannahu yuwattinu an-nafsa ala taqwa al-kamila, humpa zoezi na kumfundisha mwanadamu ucha Mungu uliokamili. Ndugu zangu katika imani, tusikilize neno la Umar bin Abdul Aziz rahimahullah, asema laisa taqwa Allahi bisiyami nahar, haukuwa ucha Mungu kwa kufunga mchana, wala biqiyami leili, wala kwa kusimama usiku, Watakhlitu fima baina dhalika, na kutanganya baina ya hayo, baina ya hilo. Je, ucha Mungu ni upi kwa mujibu wa neno la Umar bin Abdul Aziz? Walakin taqwa Allah, lakini ucha Mungu tarku ma harrama Allah, ni kuacha aliyoharamisha Mwenyezi Mungu, wa adau ma aftarada Allah, na kutekeleza aliyoyafaradhisha Mwenyezi Mungu. Faman ruzika ba'da dhalika khaira, mwenye kuruzukiwa khairi baada ya hapo, fahuwa khairun ila khairin, basi mtu huyo ameruzukiwa khairi kwenye khairi. Maneno mazuri sana ya Umar bin Abdul Aziz aliyoko katika Jamiul Ulum wal Hikam li Ibn Rajab al-Hanbali safha 400. Walihadha qala sallallahu alaihi wasallam, kwa hili ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema. Akasemaje? Man lam yada qawla zuri, asoacha kunena uongo, wal amala bihi, man lam yada qawla zuri wal amala bihi, asoacha kunena uongo na kuutumia uongo, basi falaisa lillahi haja, hana Mungu haja kwa mtu huyu, fi an yadaa taamahu wa sharabahu, kuwa takula kwake na kunywa kwake. Hadithun akhrajahu al-Bukhari. Kwa hivyo ina maana ya kwamba hakuna ucha Mungu kwa mwenye kufunga na huku hunena uongo. Sikilizeni sana maneno. Akasema Mtume swalla sallam kwenye hadithi nyingine, laisa siyamu min at-ta'ami washarabi, saumu haikuwa kwa kuwatakula na kunywa, wa innama siyamu min al-laghwi warafath, saumu kwa nchu kuwa talagha, allaghwi mambo ya kipuzi, warafath na mambo ya uchafu uchafu, ndiyo maana ya saumu. Kwa hivyo lisikosekane lile lengo ambalo ni halisi la kufunga, ambalo ni la ucha Mungu. Hii ni hadithi ambayo akhrajahu Ibn Hibban wal Hakim wa Ibn Khuzaima, wa huwa hadithun sahahahu al-Imam al-Albani alayhi rahmatullah fi sahih al-Mawarid wa fi sahihain an Abi Hurairah radhiyallahu anhu marfu'an, asemaje? Wasiyamu junna, na saumu ni junna, kwa maana saumu ni kinga. Akaendelea kusema wa idha kana yaumu siyami ahadikum, itakapokuwa siku ya saumu ya mmoja wenu, kwa maana mmoja wenu amefunga hivi sasa, nimefunga na wewe umefunga, fala yarfuth wala yaskhab. Utaona mbele namna walivyotafsiri, kwa maana asifanye mambo ya uchafu uchafu ya kuweza kuiharibu saumu yake, wala kutoa kelele kelele za sauti na maneno yakawa si mazuri. Hata akasema fain ahadun sabahu au qatalahu, na iwapo mmoja atanchukana ama atataka kupigana na yeye, basi barabara ya kupicha ili ubaki kwenye ibada yako tahara na uchamungu wako, faliyaqul inni mruun saimun, inni mruun saimun, aseme mimi jamani ni mtu nimefunga. Na mwenye kufunga hatakiwi kufika hapo utakaponifikisha, lakini hapa takadhabati ya moyo na subira ya hali ya juu ipatikane katika hii ibada yenyewe. Hadha hadithun akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Tayib, aliposema aljunna, hii saumu ni kinga. Aljunnatu ni nini? Ma yasturu sahibuhu wa yahfadhuhu, ni kile anachojisitiri yule mwenye hii kinga, min alwuqui fi lmaasi, kuingia kwenye maasia, ndio ikawa saumu ni kinga. Sasa usije ubinadamu ukakupicha ukasema ya kuwa mbona twawaona wengi wafunga lakini hawajajihifadhi. Kujihifadhi wenyewe na yasiyotakiwa kuyachenda kwenye mwezi wa saumu, wakawa huchenda yale yale asiyotaka Mwenyezi Mungu na hawafanyi yale anayotaka Mwenyezi Mungu, ikawa pengine mvijibarobaro wala jaharan shahran katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kisha wanafanya starehe zao zote zitakiwazo, hata lantana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenye hiyo starehe ya ujinsia, Mbona haya na saumu ni kinga? Saumu ni kinga pale pale, kwa sababu la Mtume halianguki. Ni wewe mwenye kujikinga. Haikuwa kinga kwako kwa sababu hukuzitaka kujikinga itakiwao. Nkama dawa, si kwamba kuwa dawa haitibu ikijulikana dawa hii tiba kitu fulani, na ukaila hiyo dawa kwa kusononeka kwa litibiwalo na hiyo dawa na isikutibu, una matatizo katika kuitumia hiyo dawa. Nkama swala, twaswali kweli, lakini waswali na wengi, si wote, machafu wanafanya sana, ni kwa kuwa hawakuswali itakiwavyo kuswali. Swala itakiwavyo kuswali ni inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Leo waswali, uongo kwako, kula riba kwako, wanawake kwako, kila kitu kwako machafu, ni kwa kuwa swala yenye picha ya swala si swala ambao ndio swala itakiwao mtu kuswali, kama vile alivyosema Mtume, sallu kama raaitumuni usalli. Na hata kufunga kwako, ikiwa kufunga kwa ajili ya Mungu, utakuwa ukitizie na ndaa na yote uyafanya. Kwa hivyo aljunnatu ma yasturu sahibuhu ma yahfadhuhu min alwuqui fi almaasi, na arrafathu alfuhshu wa radii alkalam, uchafu na maneno machafu. Haya yako katika Wadhaifu Ramadhan katika safa ya 20 insha Allah taala. Ninamwomba Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu atujalie minal muttaqin, atujalie ni katika wenye kulifikia hili lengo ambalo la ucha Mungu. Kwa hivyo tazama ucha Mungu wako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina wa nas'aluka khashyataka fil ghaibi washahada wa kalimata alhaqqi fil ghadabi warridha. Amin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.